Kamili. Sikujua maana yake nini, nikamkimbilia bibi kumpelekea. Nilivyompelekea akasema, ehe, sasa wewe kaa hapa mjukuu wangu, nikwambie, yaani wewe unapendwa na mizimu sana.
Yesu na Maria.
Hicho kitu unachokiona hicho ni mizimu ya babu yako, bibi zako, sijui yaani watu waliokufa wote ni wamekaa kikao wakachagua kiongozi kwenye sehemu ya mizimu takuwa wewe.
Mungu Baba.
Mimi tena niwe kiongozi kwenye mizimu ndio. Kwa hiyo hapa baada ya siku kadhaa tu utaanza kuwa kiongozi, na ukiwa kiongozi utaogopwa na kila mtu. Kila mtu atakuwa na kuheshimu wewe. Yaani wewe hata ukienda shuleni, yaani hata mwalimu naweza kumwamrisha kwamba sitaki ufundishe leo. Na ni kweli mwalimu anaondoka na wala hakuchapi. Akitaka kukuchapa tu wewe ukikunja ngumi hivi anaogopa, anakuacha. Kwa hiyo wewe utakuwa unaamua wewe. Yaani dunia yote itakuwa kama ya kwako. Sasa mimi alivyoniambia vile, kikweli sikushawishika na chochote kile. Bali tu nilikuwa ninakaa, yani bado ninawaza, yani unajua unawaza kitu fulani, tatizo ni nini, bado kinakuja kingine tena.
Kinakuja tena. Kingine. Oh my God.
Nikawa nimekaa tu ninamsikiliza pale, maana yeye ilikuwa ni mkali na mimi nikiongea kitu tu nitafinywa hapo mpaka basi.
No, bibi zamani walikuwa wanajua kufinya kweli yani.
Yaani ni anakufinya, sijui kucha amefuga kiasi gani. Sasa nikaa naogopa nikisema kitu akianza kudadisi dadisi na kunielekeza, yani kama kile kitu anakijua, nakaa kimya. Hata kama nilikuwa sikitaki nitaitikia kwa sababu sitaki kusema nipigwe.
Unaogopa. Maskini.
Basi ilivyopita hilo, nikaenda nikapanga nguo zangu nikaweka vizuri. Sasa siku hiyo akaniambia hivi, leo hii nitakuja kukuamsha, kuna kitu nitakwambia usiku hiyo. Nikasema sawa. Siku hiyo nikawa nimelala, mara ninaota sasa, yani ninaota kama nimesimama. Yani ile ndoto ilikuwa si ndoto, bali ni kitu asilia ambacho kilikuja kama ndoto. Sasa ni umekaa unaanza kuwaza kama yani utafikia kile kitu, tuseme sijui nikuelekezeje ili uelewe. Sawa sana mtu ambaye amekaa hapa lakini nafsi yake haiko hapa, inatenda tofauti na yeye. Ni kama vile nikwambie nilivyokuambia kwamba bibi yangu alikuwa akikaa hivi ni amekaa hivi, lakini mwili wake pale si haupo, huko unafanya kazi sehemu nyingine.
Okay. Haupo.
Ndo mimi ilikuwa hivyo siku hiyo, nikawa nimelala, lakini ilikuja kwangu mimi kwa sababu sijaizoea, ilikuja kama ndoto. Nikawa nimeamka, akaniambia sasa njoo hapa, inatakiwa uvue nguo zako zote hadi nguo ya ndani, vaa nguo hizi hapa ambazo ni zile ambazo yeye anavaaga.
Hizo akitaka sasa kwenda kufanya mambo yake.
Kuna kitambaa, kuna hapa unavaa hapa unakifunga huku, kuna kile cha kufunga humu. Nikawa nimevaa. Akachukua ile mikia ya ng'ombe, si unaijua? Sasa ule mkia wa ng'ombe ni umekatwa, alafu umewekwa kwenye kamti. Akachukua akauweka kwenye maji, akanifanyia hivi. Mimi pale nikawa nimepotea, sipo.
What the heck? Subiri kwanza. Yaani, oh my God. Amekuita amekwambia uvue nguo zote.
Nikavua.
Baada hapo ni umetoka shule au ulikuwa ni kwamba ni usiku tu yaka?
Ni usiku nilivyotoka shule, akasema ukilala nitakuja kukuamsha.
Usiku. Okay.
Nilivyolala ndo nikawa ninafanya kama vile ninaota. Akaja akaniambia njoo chumbani, nikaingia. Kile chumba yeye alikuwa hakitumii na wala alisema marufuku kifungua chumba hiki, na ndo chumba hicho ambacho niliingia siku hiyo.
Oh.
Akasema vua nguo zako, nikazivua. Vaa nguo za kwake, nikavaa nguo nyekundu hapa, nguo nyeusi hapa, na huku kichwani nyekundu. Akachukua mkia wa ng'ombe akauchovya kwenye, kuna kimekaa kama kibirika, akauweka mle kibirika, lakini ni cha mbao. Alivyoiweka mle akaja akarusha hivi, yani maji yale akanigusa, kunigusa nikaa nimepotea, sipo pale ambapo nilikuwa nimesimama.
Maji yale. Oh.
Na kwenda kutokea Sasa nakwenda kutokea kwenye chumba kingine tofauti na kile ambacho nilikuwepo. Nilivyotokea mle kulikuwa hakuna mtu hata mmoja. Sasa mimi nikawa sielewi, yani utafikiri yeye nia yake alivyofanya hivyo ili mimi, yeye kwa story naona aliona kwamba kwa story akinisimulia hali halisi sitomuelewa.
Utoelewa.
Kwa hiyo akafanya hivyo ili nielekezwe kwa vitendo. Nikafika mle kwenye chumba kile. Sasa kile chumba ni kinatisha tisha, kina midamudamu nini, mivitu ya ajabu ajabu, mara huku mivyombo imedondoshwa, mara huku yani tafikiri kuna watu ni wanafanya vurugu. Nikawa ninaogopa sasa, nikawa nasikia kuna sauti mbili zinanong'ona, ya kike na ya kiume.
Okay.
Nikawa ninasikiliza inatoka wapi. Sasa nikawa na shauku nijue ni kitu gani hicho, nikawa nasogea, nasogea, nasogea. Kufika karibu na mlango, hapa kulikuwa na kimeza fulani kimewekwa. Kuna kidude kiko asili ya chuma chuma, sijui ni nini, kiko kama kikombe, tuseme kuna vikombe fulani vinaitwa brauli, sijui kama unavijua.
Bilauri.
Sasa nikakigusa, kukigusa kikadondoka chini. Sasa wakule ndani si wakashtuka, kuna nini? Nikawa natoka nje. Kuja huku wale wameshtuka wakawa wananifuatilia. Sasa mimi ninakimbia nitoke nje.
Kabla sasa hapo kuna kimbia utoke nje. Zile sauti ambazo umeingia sasa kwa kukuta zile sauti mbili zinaongea kike na kiume. Hizo sauti zilikuwa zinaongea kilugha au walikuwa wanaongea vitu ambavyo ulikuwa unaelewa ni nini wanachokiongea?
Vitu walivyo wakawa wanaongea, sasa tuseme wewe hauna Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Mchungaji akiwa ananena kwa lugha wewe hauwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa, definitely.
Sasa ndo wale walikuwa wanaongea kwa kilugha cha kwao. Mimi sikuelewa hata moja. Sasa mimi nikawa ninasogea nijue ni wakina nani hao wanaonong'ona na ni kwa nini wakae kwenye nyumba ambayo ni ya kwetu. Nikawa nasogea kule ndo kugusa kile kikombe kikadondoka, wakashtuka, wakawa wanakuja kufuata sasa ni nani ambaye amedondosha, waangalie ni kitu hicho kimedondoshwa na nani. Sasa mimi nikawa nimeogopa sasa kwa sababu nasikia wanakuja. Nikawa ninaogopa, ninakimbia kwenda nje. Kufika pale kwenye mlango ni umelokiwa, siwezi kutoka nje. Kuna pazia lilikuwa limepita hivi toka juu mpaka chini, auoni ni kuna mlango au dirisha. Nikasema nijifiche nyuma ya pazia. Nikajificha pale. Kujificha pale, wanakuja, wamefika pale wakakuta hakuna mtu. Sasa mimi sinichungulie wameniona au vipi? Kuangalia nakuta watu ni wanatokwa damu mdomoni, damu zinachirizika zinakuja hivi, zinashuka, zinashuka, zimechafua hapa, pamechafuka. Jinsi anavyoongea anatoa, tuseme ni mtu aliyekatwa ulimi akiwa anaongea vile, ni anaongea kwa lugha za kunong'ona na ambazo ni za huko, so za tuseme, so aongei kama binadamu wa kawaida. Alafu sasa damu zake, jinsi anavyoongea, damu zile na mate yake vinaungana vinakuja hapa.
Vinashuka.
Si kwanza hana balance ya kusema ayazuie, vinashuka. Sasa mimi nikaogopa, nikapiga makelele. Kumbe huku nyuma kuna mlango ni mwingine. Nilivyorudi nyuma nikawa nimeingia kwenye mlango mwingine. Nao nilivyodondokea kule ukajiloki Wenyewe.
Yaani unajiloki wenyewe? Yaani hakuna mtu Oh Lord.
Hakuna mtu anayegusa. Ni wenyewe. Nilivyodondokea huko nikanyenyuka, nikasema afadhali sasa pale nikaa chini. Afadhali nimeingia huko. Kuja kufumbua macho naangalia mbele, naona ni kiganja cha mtu ambacho kimepakazwa na damu. Kinakuja kinashika meza kama hivi ni meza, meza imewekwa hapa, alafu imefunikwa kitambaa cheupe mpaka chini, huku chini ya meza kuonekani kuna nani. Sasa nilivyoingia kule, ile nafunua macho kuangalia mbele yangu, naona kuna mtu, yani hiki kiganja kimekandana kandana damu, anakuja anashika pale. Sasa unajua kitambaa ni cheupe, kina sasa ndo anakichafua sasa kwa damu. Tena anatoa na mwingine sasa anaweka pale.
Makucha haya tuseme sijui wewe ufuge miaka mingapi, hata kucha anazobandika wanawake wenzangu humu ni hazifikii, sijui uweke ni ndefu kiasi gani. Akashika vile, yani anaonekana anataka kuamka. Mimi kuogopa. Huku kwingine, yani yeye si meza imekaa hivi, mimi niko huku. Huku mlango wa nyuma yangu huku umelokiwa. Ukiangalia mbele yako kuna mlango ambao uko wazi. Sasa mimi nikaona hapa, ngoja nitoke tu mbio niende nikatokee mlango ule uko mbele, nikijua kabisa labda ule ndo mlango ambao nitatokezea kwa kule ambako ndo sebuleni. Kwa sababu nilikuwa nimeshapoteza ramani, niko chumba gani sielewi.
Hujui.
Maana ile nyumba ilikuwa ni kubwa, ni kubwa. Tuseme kwa Dar es Salaam hii ni atapangisha wapangaji hata watano watatosha. Ni kubwa, ina vyumba vingi, lakini tulikuwa tunakaa wawili tu. Sasa nilivyoona kwamba pale nikikimbia nitaenda kutokezea mlango ule. Nataka kutoka tu, mtu anajitokeza minywele mikubwa imekuja miziba hadi huku usoni.
Yesu wangu.
Alivyotokeza yule mtu, nilivyomwangalia tu, mimi nilimwangalia hadi kufika hapa. Macho yake ni mekundu. Yaani ni mekundu, ni mtu anayeonyesha sasa ni ana hasira na wewe, akikukamata sidhani kama utapona.
Alikuwa ni mwanamke au ni mwanaume?
Yaani yule mtu kwa sababu alikuwa amekomaa. Unajua mtu ambaye amehifadhiwa kwa muda mrefu, awe ni mwanamke au mwanaume, ukimwangalia kwa kichwa labda umwangalie hadi kidevu chake. Kama ni mwanaume ana ndevu, kama ni mwanamke hana ndevu, ndo utajua.
Utajua ana ndevu kama ni mwanaume.
Lakini yule alikuwa ananyenyua kichwa chake, sikumuona kwa hapa. Kwa hiyo sikujua ni mwanamke au ni mwanaume.
Au ni mwanaume.
Alivyokuwa ananyenyuka, alivyofika maeneo haya sasa mimi nikawa nimeangalia kwa uoga kumwangalia, macho yakakutana face to face. Alafu macho yake ni mekundu, utafikiri anataka kutoa damu kwenye macho yake. Alivyokuwa ananyenyuka sasa mimi nikawa muoga sasa, nimenywea miguu, hata miguu kusimama inatetemeka, nimekaa hapo hapo, yani niko tayari kwa kitu kinachotaka kutokea kwangu mimi. Nikawa nimejificha kwa kuogopa sasa kwamba linakuja, nasikilizia kama linakuja. Lakini hapo hapo nilipofumba macho kuja, akaja akanishika hivi. Nilishtuka kuja kuinuka kumwangalia ni bibi yangu. Akasema vipi kwani?
Yesu wangu.
Kuna nini? Mbona unashtuka hivyo?
Wewe unataka
Mimi kwenda kuangalia niko chumbani kwa bibi yangu mimi. Siko tena kule ambako nilikuwepo. Niko chumbani kwa bibi yangu. Kitanda hiki, alafu mimi niko kwa hapa. Ananiambia vipi?
Yuko katika mazingira gani bibi sasa hapo?
Amevaa nguo za kawaida.
Sio yule tena mtu ambaye ni wa ajabu.
Ila mimi ndo niko nimevaa kama vile nilivyokuwa nimevaa. Maana yeye hakuvaa, alivyoniambia kwamba vaa, akanipiga na maji nikawa nimepotea, yeye akawa amebaki pale. Sasa anakuja ananigusa, kumbe pale nilivyokaa hivi ndo ilikuwa naondoka kwa kuto mimi mwenyewe kujua. Nakuja najistukia niko chumbani kwa bibi, nimefumba macho, anakuja ananigusa bega, nikashtuka kwa nguvu kunyenyuka hivi. Kuja kuangalia mbele yangu ilikuwa ni bibi. Akaniambia vipi kwani? Niliogopa, nikaenda nikamkumbatia nikiwa ninalia. Akaniambia usilie, akawa ananipiga piga, usilie, huo ndo utu uzima. Nilikuwa nakuonyesha tu kwamba nilitaka nikupeleke huko. Sasa unaona hivyo unavyoogopa wewe. Sasa ndo watu watakuwa wanakuogopa kwa design hiyo. Yaani sio kwamba wewe utakuwa unaogopa, watu ndo watakuogopa kama wewe unavyoogopa wale kule. Mimi nilikuwa nimebaki tu nimeduaa. Ni anavyonielekeza ananielekeza, mara nikawa nimepoteza fahamu hapo hapo. Alinipeleka mwenyewe akanilaza, sijui alinibadilisha nguo saa ngapi, na kuja kushtuka kumekucha, ni asubuhi.
Yesu wangu.